Tusiwalaumu kaka PF, tusiwalaumu kwa sababu ndio maisha, yani tuliwekewa vitu fulani imagination, na mpaka tunaitoa kipindi cha ubuyu. Majamaa yamekaa pale yanaanza kujadili maisha ya watu. Nani Alikiba alipigwa, Diamond, nani, si unaona alipatikana, na haki ya Mungu shoga, na ndio maana Mtanzania ana shoga yangu, acha nikueleze, unajua fulani amchukua mume wa mtu, shoga shoga, unajua shoga, shoga yangu, yule baba, yule baba na kitambi, yule baba, yani ndio maisha walituweka. Hayo ndio maisha, na ndio maana tunajaribu kutoa mawazo. Tumejitahidi kwa uwezo, tumejitahidi kwa uwezo asilimia kubwa, tumejitahidi, tusipinge, tumejitahidi. Na ndio maana leo tunajadili. Zamani PFD ungejadili kwamba tunatafakari kulikomboa taifa saa ngapi? Mimi sasa ningekuwa Simba na Yanga, ningekuwa pale naimbiwa ulikuwa wapi kipindi naumizwa, nilikuwa Sasa hivi hii ni siasa tunaongea siasa.
Kweli kweli, brother Trump, kweli kweli.
Tunachoongea hapa ni siasa. Yaani ndio maana wanatuwinda, ndio maana Trump anawindwa, ndio maana PFD anawindwa kwa sababu wanajua kwamba tunaongea vitu vya msingi. Sasa hivi hatuna chama cha upinzani. Wamenyamazishwa. Wamenyamazishwa. Nani upinzani? Ni sisi ndio upinzani. Sisi ndio upinzani. Tena upinzani mkubwa. Wewe watu 500 tunaingia kwa live moja tu mara moja tunachangia milioni 10 kwa dakika 0. Yaani milioni 10 tunachanga mshwi, shwi, shwi. Yanaanza kuona wivu. Yanaanza kutapatapa hata sisi Wahindi wamechangiana. Sasa hata sisi tuchangiwe, tuanze kwenda, tuanze kutembea nchi nzima, tuanze kuchangiana. Yana njaa, majinga, mapumbavu, mapumbu, yani kuna muda mwingine hata nasikia hata Mungu anaweza uma mtu. Ushike hata meno, ulishauma mtu. Mimi kuna dem moja nilimla, akafika kileleni, aliniuma sikio. Uje uma sikio uwezi ukajua. Yani kama uje uma sikio, uwezi, yani unauma mtu, unaliuma sikio na unalipiga. Kwa sababu majinga yameshatuzoea. Tusikubali kunyanyaswa katika taifa, tusikubali kunyanyaswa katika taifa. Tutoke ndugu zangu, tutoke tupambanie taifa letu, tutoke. Wake up, tutoke, tutoke. Yani nchi tusipotoka. Na mimi nawaambieni nyinyi kaka PFD, unaona elimu unapeana hiyo elimu hauitaki. Wakikupata majinga. Kaka nikwambie, hii elimu ambayo unapeana kwamba sijui nani Sankara, sijui nani, yani hayataki. Yanataka tuanze jamani. Alikiba jamani, siku hizi Alikiba. Yani Alikiba ameona wake wengi. Nani? Jamani, Samia, yanataka hivyo.
Wote unatukosea kutokujua jinsi ya kupiga namba, unatukosea sana.
Yanataka hivyo.
Huyu Trump anakutua na vicheko huyu. Wote unakosea sana.
Ndio mmeamua mnicheke sasa jamani, mimi sijui vinanda vilipo. Kwanza naombeni mwe on muhost jamani, mimi sijui muhost.
Hayapendi hivyo. Haya, ndugu, ama ninyamaze. Kaka mwingine aongee basi.
No, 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 hapana, hapana. Kwa mimi ningependa uendelee. I say, yani unajua kumbe sijajua TikTok kuna watu wanapeleka message lakini kwa jinsi ya ku entertain kweli kweli. Lakini message inafika.
Brother Build hapo hapo. Brother Build hapo hapo. Trump leo nimeingia kwenye live yako. Hicho unaona kitu ambacho amekiongea Brother Build nimekuambia leo asubuhi. Brother wewe kwa staili tofauti. Yaani unafikisha ujumbe kwa serious comedy. Kitu ambacho nimekuambia asubuhi, Brother Build hapo kakirudia. Yaani mtu akikuangalia, akiangalia jinsi unavyofikisha ujumbe, yaani anacheka afu kwa kweli anaupata. Umeimba leo pale. Umeimba watu tumeanza kubadilika hadi comment zikaanza, ah jamaa mpaka naanza kuhisi kulia. Afu mwishoni ukaanza kukatika, ukaanza kucheza, tukatabasamu. Yaani kuna staili ambayo unafikisha ujumbe, yaani umekuja na staili ambayo ni nzuri sana. Na hiyo mimi nitaendelea kukusupport na kukuambia bana endelea hivyo hivyo. Na lile swala lako mahosti wote tutalisimamia.
Nashukuru.
Tutalisimamia, ni lazima kwa hiyo tutachangishana mahosti wote. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana Brother Trump, style yako nzuri
Asante.
No, kwanza PFD, umeshawahi kuumwa sikio katika mapenzi?
sana, nzuri sana. Huyu jamaa.
Unajua I say, si kwa nini Tanzania wasisemi imetuharibia nchi kweli kweli.
Ongea.
Ndo watu ambao wangekuwa huko bwana, tuna enjoy maisha kiukweli kabisa. Yaani Afrika nchi ingekuwa nzuri, tuna watu kama akina Mtume Trump wanakuja, yani kila mtu ana furaha. Yaani wanaongea vitu inabidi ucheke, lakini vinapeleka message vizuri. I say ubarikiwe.
Naomba naruhusiwa kuongea?
Mimi
Sawa. Ongea dada.
We Trump, hebu tulia kwanza hapo. Jamani hapa jamani, kwanza habari zenu. Nashukuru host kwa kunipandisha. Mimi jana napenda kusema afu ndo nitoe mchango wangu ni kidogo tu. Jamani, mimi sijawahi kumblock mtu, labda ni moderator wangu. Watu wa Chuga nyie ni wa kwangu, na ndio maana mpaka nimebadilisha jina nikaandika Na watafuta wanachuga wenzangu. Sasa hivi tuko 10 idadi yetu, tunastahili kuwa 20. Kwa hiyo mimi siwezi kumblock Warachuga hata siku moja. Yaani familia yangu mimi si block. Alafu mimi kwenye live zangu na watafuta ndugu zangu Arachuga. Mimi ni kikosi changu cha mtu mmoja na Chuga wa kwangu. Yaani mimi niko na mkoa wangu. Kama kuna moderator jamani alikublock nisamee mimi badala yake. Mnisamee mimi, lakini mimi Trump anajua PFD alikuwepo jana, si mblock mtu mimi. Bora nikunyute au nikushushe tu chini, lakini si block. Mimi si mblock Chuga jamani, nawapenda sana. Yaani nawapenda kwa sababu haya mapambano yanahitaji sisi sote, sio ya mtu mmoja. Ni sisi pamoja tuungane. Kwa hiyo kama uliblokiwa jamani, uko hapa chini, nisamee kwa niaba ya aliyekublock moderator wangu. Mimi nipo na nyie pamoja, na wala mimi si kikosi cha mtu fulani. Mimi ni kikosi changu mimi mwenyewe. Mimi ni timu yangu, nimeamua kuwa timu yangu ya Arachuga. Yaani mimi nimeamua kuwa Chuga mwenyewe na watafuta Chuga wangu wenyewe. Tunaanzisha la kwetu linaiva, tunatulia. Tunaanzisha la kwetu linaiva, linatulia. Yaani tunapiga kimya kimya. Kwa mimi kokote ninapopita huku nalia tu, jamani, ndugu zangu, familia ya Chuga mko wapi? Yaani mimi sina kikosi cha mtu fulani wala mimi siko kwenye msukumo wa mtu fulani. Nikija kwa PFD hapa nitaomba, jamani, kuna Chuga hapa, hebu mnifollow, njoeni tuna jambo letu. Jamani, ndio maana nasema kama wapo Chuga, sisi ni wamoja. Tunaenda kumuondoa ni Bimsumi. Tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Kama kuna mtu kafanya makosa msamehe tu, ilipite hilo. Tuende mbele jamani, tusonge mbele. La kwetu ni kwenda kumuondoa huyu Bimsumi kwa sababu alipotufikisha inatosha. Hali aliyotupa sio hali nzuri. Na kingine napenda kuwaambia Watanzania, hata niliongea pale kwa Trump, kama PFD alikuwepo alisikia. Jamani, tusinunue uoga. Huyu kajivisha yeye mwenyewe umungu mtu, tumuache na umungu mtu wake. Watanzania tusio waoga. Kwa nini tumuogope mwanadamu mwenzetu? Kwanza wao ni kikosi kidogo sana akilinganishi na nguvu ya wananchi. Tuamke Watanzania tulipolala. Wako wenzetu magereza kule wamejaa, wamesingiziwa kesi, hawana ndugu wa kuwatetea. Wengine wameenda wana vidonda kule, hata dawa wapewi, hata watu wa kwenda kuwatembelea hakuna. Tunapaswa sisi tuungane kwa pamoja tukakomboe nchi yetu ili wenzetu watoke warudi uraiani. Wanayestahili kukaa magereza ni Samia na kikosi chake, sio wale wenzetu walioko kule. Jamani, kuna wenzetu kama kina Trump wanakimbia huko kwenye nchi za watu. Inabidi tuokoe taifa ili wenzetu warudi kwa amani majumbani. Inabidi tuishi kwa amani. Mlengo wetu, lengo letu liwe limoja. Mipango, kila mtu atakayepanga mipango yake, yani kichini chini apange, lakini lengo letu wote ni njia moja, kumtoa Samia na chama chake. Ni Samia na chama chake. Hatuwezi kumtoa Samia chama kikabaki. Chama kikibaki atakuja mwingine, tutaburuzwa tu. Ni kutoa mizizi ya CCM. Na mizizi ya CCM sio kumfata Samia aliko juu, ni tunawapiga hawa chini kama Arusha tulivyoanza. Yani tunawapiga hawa polisi njanja, hawa manjanja, tunawatoa vibalozi ushwenzi ushwenzi wao tapia mlo. Tukishawamaliza wataogopa wengine. Hakuna balozi atakubali tena kugombea ubalozi. Hakuna polisi atanyanyua tena mdomo, kwa sababu tumedili nao. Hata Samia abaki kwanza pale, tusafishe hivi vikarabu hawa. Tukimfuata Samia hawa huku chini bado wanazidi kutumaliza kichini chini. Tuondoe mizizi haya mashina mashina, alafu libaki mzizi ndo tufuatilie. Jamani, mimi wa Tanzania nawaomba tuwe kitu kimoja, tuungane. Umoja wetu ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na hawa polisi jamani, tunavyopanga jambo letu tunatoka barabarani, wanavyokuwa wamejaa mabarabarani. Jamani, tusione zile silaha wamebeba, zile ni magobora hayana kitu. Unakuta katika polisi wale wote ni polisi mmoja tu mwenye silaha, polisi mmoja. Lakini tusiogope yale makashabrasha wanayabeba, yale mamitutu hayana silaha. Tungekuwa Tanzania tuna silaha, Samia asingeenda kuchukua silaha Uganda, asingeenda kuchukua yale magobora ya kuulia wanyama waje kutuua sisi. Tanzania hatuna silaha, wale wanabeba kututishia sisi amani, na sisi wa Tanzania tuingie na uoga ili tusitoke kwenye maandamano. Lakini nawaambieni wale wanabeba silaha, yani kama kituo cha polisi unamkuta ni polisi mmoja tu amekabidhiwa risasi na bunduki yenye silaha, wengine wote hawana. Yale ni makasha brasha, hakuna silaha iliyoko ndani. Tanzania hatuna silaha, hatuna. Tungekuwepo nazo Samia asingeenda Uganda kuchukua. Tusimuogope Samia jamani, tusiogope vibaraka watu. Watanzania tuwe jambo letu ni moja, tushikamane tukakomboe nchi, tusitue uoga ndani ya mioyo yetu. Tukumbuke wenzetu waliolala chini, tukumbuke wenzetu waliokufa, wanatuhitaji sisi tukakomboe taifa. Watanzania kwa umoja wetu tushikamane, tutoke. We Trump, unajua mkoa wako, pigana na mkoa wako, waambie wa mkoani kwako jamani, waanzishe kama ni taharuki mkoani kwako, anzisha mkoa kwa mkoa, yani kila mtu mwenye mkoa wake pigana na mkoa wako, kila mtu aliye na mkoa wake apigane na mkoa wake jamani. Kitu vina Arusha kimeshatokea, tunategemea labda Trump na wewe pigana na mkoa wako, na mkoa wako wa Mara kiamsheni, yani tuende kwa mkoa mkoa, chini kwa chini. Lakini tukisema tunasubiriana wote kwa barabarani, huku matukio ya China yafanyiki, hatutawini kwa haraka.
Tuanzeni mkoa kwa mkoa. Kama Arusha wamesha kiwasha, Mwanza nao wakiwashe. Yaani tunaadili na hawa mapolisi hawa njaa. Hawa mapolisi ndio waliotuulia ndugu zetu. Ndio maana mimi nashauri manesi, ukimwona mke wa polisi amekuja mjamzito, unajua kabisa huyu ni polisi. Alafu huyo polisi ndo aliua ndugu yako. Usimhudumie. Kwa nini unamwonea huruma? Usimpe huduma, acha afe hapo. Wapate machungu tuliopata sisi. Wakati sisi wanaua mpaka wamama wale wajawazito, waliwaonea huruma. Samia aliwaambia mkifika mkiwakuta mama wajawazito msiwapige risasi. Alisema aliua mpaka watoto ambao hawana hatia. Kwa nini sisi wanakuja leo mnawapa huduma? Kwa nini mnawahudumia? Kwa nini wanakuja mahospitalini msiwahudumie? Mwalimu, unajua kabisa huyu ni mtoto wa polisi fulani, usimpe elimu inayostahili, muweke au mtoe nje mpaka kipindi chako kiishe. Usimpe akasoma. Yani maumivu kwa maumivu. Wenyewe walitupa maumivu na sisi tuwape maumivu. Kwa nini sisi tunawaonea huruma wa Tanzania? Samia akati anakuja kutuua kuandika barua wala kutuandikia mabango. Walipanga mikakati yao chini kwa chini na wanazidi kupanga mikakati yao chini kwa chini. Wakilipuka na wamelipuka na sisi. Kwa nini sisi na sisi mikakati yetu tusipange chini kwa chini? Waone tu matukio yametokea. Yaani waone tu na wenyewe tunawalipa kama walivyotulipa. Anayeua kwa upanga na yeye anauliwa kwa upanga. Samia amekaa kwenye kile kitu kwa njia ya damu. Hawezi kutoka kwa kwenda kwa kumuimbia, kwa kuongea, atoki kwa sababu amekaa kwa kumwaga damu za watu. Atatoka kwa umwagaji wa damu za, na sisi ndo tuwamwage damu. Na sisi tuwamwage damu kama wenyewe walivyomwaga damu za ndugu zetu. Wale waliokufa sio wanyama, wale waliokufa wana wazazi, walizaliwa. Wazazi wao sasa hivi wamebaki hawana watoto, wengine wazazi wao hawajiwezi hata kwenda kufanya kazi. Walikuwa wanategemea watoto wao. Watoto wao leo wamelala chini. Watanzania tuwe kitu kimoja. Tusiyumbishwe na maneno yao ya mitandaoni. Tusiyumbishwe na sera zao wanatuletea kila siku. Na sisi tuwe viziwi. Na sisi tuwe viziwi kama wenyewe walivyo viziwi, tunavyopaza sauti hawatusikii. Na sisi tuwe viziwi. Wamekuja kuua na sisi tuwaue. Wameua na sisi tuwaue. Hakuna kuwaonea huruma. Kama ni choma choma choma, ni moto moto moto, hakuna kuonea huruma. Aliua familia yako, mbona hakuonea huruma? Aliua mpaka tegemezi lako la nyumbani, mbona hakuonea huruma? Kwa nini tunawaonea huruma? Kwa nini tunawabembeleza? Ni wakina nani hao? Au ni sisimizi tu kwetu? Mbona hao ni wadudu wadogo tu? Watanzania tukitoka si kwa umoja wetu nje, au ni vijidudu, ni vijidudu. Samia na serikali yake nzima ya CCM ni vijidudu kwetu sisi wa Tanzania. Hivyo hivi polisi njaa venye utapia mlo, polisi njaa kali. Ukienda umepeleka pale kesi yako umpe 1000 akanywe chai ndo aje kukusikiliza. Polisi gani wa Kitanzania? Njaa, amekonda kitambi, yani kitambi cha utapia mlo. Alafu akikusimamisha na kigari, amekusimamisha gonga. Yani amekusimamisha barabarani na kuomba rushwa. Gonga, pita naye. Pita naye, yani usimbakize, pita naye. Fyeka kule. Boda boda mkiona vivi polisi mchwara vimesimama barabara, pita na miguu yao. Mbona walipita na sisi mpaka wamewacha ndugu zetu sasa hivi vilema. Wengine hata walikuwepo na wana maajira yao mazuri, sasa hivi wamebaki nyumbani wamekaa vilema. Pita na mapolisi, pita na mtoto wake, pita na mke wake, baka, tupia mbele. Mbona sisi wanabaka? Unabakwa, unafirwa baba, mama anabakwa, na sisi tunawaacha wao. Samia kajivisha Mungu mtu, yeye sio Mwenyezi Mungu. Tusimuogope wa Tanzania. Anayetoa nafsi ni Mwenyezi Mungu, anayejua kesho unaamka vipi, utalala vipi na kula yako. Tumuogope aliyetuweka katika hii ardhi ya Tanzania, ambaye ni Mwenyezi Mungu peke yake. Tusiwaogope binadamu wenzetu ambao pua zao zimeangalia chini na wenyewe watakufa siku moja. Binadamu, kumbuka, umezaliwa siku moja, utakufa siku moja. Usipokufa leo kwa kutetea nchi yako, utakufa tu. Hata useme najificha mimi sitoki, hata useme mimi siandamani nao, utakufa kwa sababu Mwenyezi Mungu alishaweka kifo. Ni bora ukafa kwa kutetea nchi yako, hata kwa Mwenyezi Mungu utapewa kiti cha enzi kuliko ukafa ukiwa gesti. Huku nchi inalia, huku nchi imetapakaa damu. Watanzania tujaribu kuwa kitu kimoja, tukakomboe nchi yetu. Nchi inatuhitaji sisi, nguvu yetu nchi inahitaji nguvu yetu sisi wananchi. Wananchi tusimuogope Samia. Ni nani yeye katika mbele zetu sisi? Ni nani yeye mbele za Mwenyezi Mungu? Ni nani yeye? Mtu aliokaa kwenye madaraka kwa kujivisha yeye mwenyewe ni nani? Watanzania, umoja wetu ni nguvu. Tutoke tushikamane. Trump na mkoa wako, kazania mkoa wako, waambie chini kwa chini. Mimi nilisema hivi, kama mimi mkoa wangu wa Arusha jamani, siwezi kusema hapa. Hata hilo tukio lilotokea kwenye sheli hapo, mimi siwezi kusema ni kikundi gani kilienda hapa, lakini hicho kikundi mimi nakijua kwa sababu ni mkoa wangu wa Arusha, nimezaliwa Arusha. Unapopiga jambo lako unataka kwenye mkoa wako, mtafute mtu mmoja tu unayemwamini. Yaani hata kama umekuwa naye, umesoma naye, unajua ni rafiki yako, hata kama ni ndugu yako huko yuko upande wako, kuwa naye kitu kimoja. Yule ndugu yako ukishamwamini yule rafiki yako, na yeye ana marafiki wake tu, ana marafiki wenzake anayewaamini. Yaani mchezo unachezwa chini kwa chini. Bwana, mimi tayari marafiki washawapata hapa watano. Jambo letu tunaenda kulianzisha kesho. Kimya kimya, wakiamka tu ni wanakuta majivu. Yaani mkoa kwa mkoa, tafuta kikosi chako cha watu watano tu wanatosha. Yaani unajua ndo ni wanangu nginda nginda. Au tukiamua jambo letu.
Hawa ndo wale sasa, yani huyu aniuzi mimi simuuzi. Yaani ni jeshi la watu watano. Mnafanya jambo lenu, mchezo unaisha. Yani kimya, chini kwa chini unawamaliza chini kwa chini. Wakiamka asubuhi majivu. Tunashindwa, hatushindwi wa Tanzania. Ni tatizo tunatengana afu hatuna umoja. Tuwe na umoja. Tunayoyaongea yatendewe kazi. Tunayaongea yatendewe kazi. Arusha tumeshaanza na lingine tena linatokea leo. Arusha tutaonesheni mfano. Jamani, subirieni. Arusha ngoma inakuja na inakuja na inakuja inakuja tena. Arusha ngoma ipo, tulieni, mtasikia. Ngoma tena inalipuka Arusha. Yaani watoto wa Arusha ukiwapanga wako fresh. Yaani Arusha ukiwapanga wako fresh. Na nyie jamani, pangeni mikoa yenu ulikotoka mkoani kwako. Tafuta uliokuwa naye, uliochezana naye. Kama Trump, mtafute yule uliokopo naye zamani, unamtongoza tongoza yule ambaye ulimuacha yule. Mrudishe tena. Alafu yeye na rafiki yake, na rafiki yake na rafiki yake wanayamiana. Kikosi kinakamilika. Mnacheza mchezo wenu. Jamani, tufanye hivyo tukakomboe nchi. Wenzetu wanatusubiri walioko magerezani. Magereza imejaa wenzetu jamani. Magereza imefura kule, wale waliokaa kule hawana hatia. Hawana hatia hata kidogo. Wenye hatia ndio wako maserikalini huku, wanatamba tu, wanakula pesa zetu. Hebu tusimame Watanzania tukashikamane jamani, tuwe kitu kimoja. Tuache kuongea sana na vitendo vitendeke. Vitendo ndio muhimu, tusiongee tukaachia maneno tu kwenye mitandao. Maneno hayasaidia, hayamsaidii Samia, atatucheka tu. Kila siku tutaongea tunapanga ili tunapanga ili haliendi, kesho tunaamka tena tunapanga lingine haliendi. Toa vitendo, toa vitendo, vitendo ni muhimu. Mimi nina wadudu wangu pale Chuga. Toeni vitendo, onesha vitendo. Una mkoa wako wale vijana hata wana njaa. Jamani, mengine siwezi kuongea hapa. Unajua kuna njia, mimi kama mimi mkoa huko una best yako anaweza kukwambia bana isee leo sijala. Wewe mtumie kisenti tu cha maji, afu ingiza ishu yako pale. Kama ataikataa. Aisee huyo achalie umekula sijala, aisee chukua hiyo hapo ya kula. Alafu mchomeke jambo lako. Kama hajawakusanya wale anayewajua pale mabesti zake fresh, akakwambia aisee tushaliamsha huko. Mbona ni kitendo kidogo, yani ni kitu kidogo simple tu. Yani ni simple kitu cha masaa tu, afu unakaa pembeni unaangalia kitu kinavovuka kule. Watanzania tuamke, tuamke, tusiishie kuongea na kupiga kelele. Alafu tusiwe makundi makundi. Mtu anapoleta jambo lake pale lizingatieni tu. Yani si kwamba aje sijui mtu mwingine sijui ndo mkubwa aseme hapana, ile hakuna. Mimi hicho sikubali. Mimi naenda ninavyotaka mimi, kwa sababu mimi najua ninavyoenda mimi ndio hivyo ninavyokuwa. Mimi siwezi kufuata eti PhD kaniambia hapana tusichome, twende tukaanzisha. Hapana, wewe ni umesema, semea kwenye mkoa wako. Mimi kwenye mkoa wangu hawapendi makaratasi labda, hawapendi sijui kuambia yani kwenye mkoa wangu labda wanapenda action. Lete jambo likamilike, mchezo uchezwe. Kila mkoa una taratibu zake. Kama mkoa wako unataka kusambaza vipeperushi, peperusha. Bwana, sisi hatuwezi kuchoma choma. Sisi mkoani kwetu tunataka vipeperushi. Sambaza vipeperushi. Sambazeni vipeperushi. Jamani bwana, kwenye mkoa wangu mimi ni mapanga. Tembeeni na mapanga. Sisi ni baka baka, bakeni mpaka wakome, baka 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 mpaka na mababu zao baka. Wenyewe ndio walichotufanyia. Wenyewe ndio walichotufanyia sisi hicho. Wenyewe ndio walichotufanyia sisi hicho. Wenyewe ndio walichotufanyia. Kwa nini sisi tusiwafanyie? Na sisi tuwafanyie kama walivyotutendea. Mkoa wako unajua baka baka baka. Trump kwenye mkoa wako wewe waambie kama unajua kubaka, wewe sema baka, mapolisi wake wa mapolisi baka, watieni mimba ambazo hazina watoto. Watajua mbele ya safari, wataenda kuelewa huko. Jamani, na wasichana pia. Wasichana pia sisi tuna nguvu kubwa kwa wao mapolisi. Unamtongoza mpeleke guest, afu chini ya uvungu umeweka wajomba zako kama watatu wanne. Umeweka machali unawajua kabisa hawa ni wanangu. Ameshavua nguo sasa unamwambia subiria, utaona watu wanatoka uvunguni wanakuja kumfanyia shughuli. Kateni makende, mwacheni hapo, sambaeni, tokeni. Yaani chini tuwapige matukio mpaka waogope. Hiyo hofu waliotuingizia mioyoni kwetu mpaka na wao iwaingie. Yaani mpaka na wao watuogope sisi kama wenyewe walivyotufanyia. Huu uoga tulioubeba sisi kwenye mioyo yetu mpaka na wenyewe watuogope. Yaani unachokijua moyoni kwako kinakutuma, fanya. Usisubiri PFD atakachokiongea hapa ndo ukafanya. Fanya kinachokutuma moyoni kwako. Mimi na nguvu leo, kesho ya kumbaka msichana wa polisi. Nenda kambake. Unasubiria nini? Unasubiri kuambiwa go hey. Nenda kambake, fanya tukio lako, kausha. Acha habari zitapakae. Kausha kufanalo rohoni. Wenyewe ndo walivyotufanyia. Na sisi inabidi tuwe wao wanavyoenda na sisi tuende hivyo hivyo. Yaani tuende wanavyotaka wao. Si kwamba sisi tuende tofauti. Tukienda tofauti watazidi kutuua. Yaani Tanzania itakuwa ya mashoga. Wavulana wa kiume mtafirwa, mtatolewa marinda, yani mtashindwa kuoa hata kukaa na wake zenu. Walai nawaambia, tusiposimama tukafanya wanavyotufanyia hatuwezi kutoboa. Maumivu kwa maumivu, tugawane maumivu. Watanzania tugawane. Samia tunagawana maumivu. Ulibaka tutawabaka, mlitufira tutawafira, mlituua vyovyote mlivyokuja nyie na sisi ndivyo tunavyokuja. Yaani huu mchezo tunaucheza wote Samia, tunaucheza wote, ili game la kwetu sote, hakuna kulala. Asanteni.
Nilikuwa naongea mimi nikakuwa na nafasi, lakini msomo Msomi na wakatasha watu, mwakatiza watu kuongea.
Oh, basi.
Nilikuwa naongea nikakatizwa. Yaani na hii ndio vitu tulikataa. Ila pia umepiga nondo nzuri, nimefurahia. Au umeongea kwa hisia sana. Umeongea yaani unajua sasa umeingia kwenye vitu vyangu. Yaani hapo sasa umekuja kwenye vitu vyangu kwa sababu sasa mimi na upuri ambao niko nao mimi. Hao majamaa unajua, ngoja niwaambie hao wake za polisi hao kwanza wamejaza matako barabarani, imejaza barabarani, limejaza linatembea barabarani, limejaza barabara. Yaani yamekula hongo za wananchi, yamekula hela za wananchi, yamekula. Yaani haya majinga dawa lao tu ni moja. Dawa lao tu ni yaani dawa lao tu ni moja. Unakuta limetembea mwanamke limejaza matako. Sasa haya tunashughulikia afu tunayapiga. Unajua kuna venye unamula mwanamke afu unalipiga afu inama lipumbavu. Unaingiza pale msituni pale. Oya wanangu, mimi ndio naanza. Kama mimi Trump ndio nitakuwa kiongozi, mimi ndo naanza. Kwa kweli sitaki wengine wanaanza. Mimi naanza hiyo show. Piga, tunakuwa na vipimo vya ukimwi. Tunakuwa na vipimo vya kupima. Tunakuwa na vipimo vya maana mengine yanaumwa yale, yamekufa, yana tamaa, yameingia yameshakufa. Kwa hiyo tusichanganye pia tukafa mapema. Tunakuwa na vipimo vya kupima. Tena tunapima tena vipimo kile kipimo kikubwa kile cha damu nyingi pale. Majibu yako sawa wanangu, basi kudadeki. Tunayashughulikia, tunayapelekea moto, tunayashambulia. Unaona bwana, hamna kuacha salama. Yaani vile dada ameongea ni hivyo hivyo. Hamna kuacha salama, ni baka baka tu. Kwa sababu tusipobaka majinga, hao wanawake tunataka ndoa zao, tunataka ndoa za polisi ziishe. Hakuna mke wa polisi atakaye tamani tena kuona kukaa kwenye ndoa, kwa sababu akisikia watano wamebakwa. Yaani kwanza ikiwezekana clip irekodiwe tu inatumwa. Yaani itumwe kwenye mitandao kama wake za polisi tunakuja kuwa baka baka. Kwanza kwenye kubaka hapo ndio kuna wewe unajua kuna utamu wa mwanamke kweli, utamu wa mwanamke. Wewe ulize wanaokamatwa wakienda jela kwamba alifanya ni alibaka. Miaka wewe dakika mbili tu lakini unakuta jamaa unatoa jasho. Nawaambia ni ukweli, kuna raha hapo. Kwa hiyo mimi dada umenifurahisha. Kwa hiyo kwenye kitengo cha baka baka kidogo umekuja vizuri. Mungu akubariki. Umekuja vizuri. Yaani tutadili nayo. Kuna kamoja kanaitwa Mary, na kajua Mary. Mary yani wewe Mary, yani wewe cha msingi, yani anza kujiandaa tu ukimbia kwa sababu tuna hasira. Dada zetu wametekwa, dada zetu wamebakwa, dada zetu wamefanywa mambo ya unyama. Tunakuja. Yaani hamna kubembeleza majinga. Yaani hamna kubembeleza anybody kwa sababu wametunyima uhuru wa kuongea. Na katiba inaturuhusu kuongea. The constitution allows us to guarantees us to speak and the reality, my friend. Hiki Kiingereza Baba Levo anakijua. Kiingereza baba nachokiongea hapo anakijua. Msicheke. Hiki Kiingereza wanakijua Baba Levo. Yule bubu wa Samia anakijua. Hawajui chochote, hawajui katiba, hawajui chochote kile. Japo pale niliona pale naomba mchango kwa Msukuma, ule mbunge Msukuma. Tunaanza kwamba sina naomba madawati, lipumbavu, libumbumbu, lijinga likubwa sana. Siku zote ukiona mwanamke nene, mwanaume ananepa matako. Mwanaume ananepa matako, anaacha akili yake. Yaani matako yanakuwa makubwa kuliko, yaani unanepa kama makonda. Matako. Jamaa wakati alikuwa mwembamba kidogo na akili. Sasa hivi matako yamekuwa makubwa. Sasa hata hajielewi. Mwana unazidiwa, unanenepa matako. Yaani haya ni ya kudili nayo. Mimi kwa kweli mimi sio mfiraji na sipendi kupumuliwa mahewa. Maana sijajikuta katika harakati la sipendi. Lakini ni kwamba yoyote tuko naye kwenye kikundi, hata wafiraji tunawahitaji. Kama wewe mwanangu una ni mfiraji, fanya jambo. Shughulikia majengo kama kina Makonda. Nisiongee sana bana. Mimi kwenye masuala ya kufira kwa kweli siwezi. Hizo hatua mimi si vipaji vyangu mimi ndugu. Haya mambo sio mambo yangu mimi. Kwa ile niongee kitu moja. Katiba inaturuhusu kupambania taifa. Katiba inaturuhusu kupigania nchi. Kwa hivyo mimi Trump ninaanzisha kikundi si kwa sababu mimi ya ujambazi ama kikundi cha ugaidi. Naanzisha kikundi nikitetea katiba. Nimo ndani ya katiba. Watu nikikamatwa nipelekwe Mahakama Kuu ya Afrika Mashariki, ninawaambia hivi, katiba inaniambiaje? Katiba inasema nina uhuru wa kujihusisha na chama chochote kile cha kisiasa. Siruhusi. Ngoja nisome. Mbona mnadhani mimi najaribu naongea mambo yangu mimi? Sio mambo yangu mimi bwana. Naongea mambo ambayo ni ya muhimu. Unaona? Inasema freedom of expression, assembly and political participation. Tunaruhusiwa kujihusisha na siasa na kuchagua chama ambacho tunakitaka sisi. Sio tuchaguliwe chama. Amna. We kama ni CCM, penda CCM yako. We kama ni Chadema, penda Chadema yako. We kama ni ACT, penda ACT yako. Haturuhusiwi kuchagulia chama. Samia alifanya nini? Aliamua atuchagulie chama, akatunyima uhuru wa kupiga kura, ambayo inasema katika sheria ya 21, ibara 21, ibara 21 inasema guarantees the right to participate in governance including voting. Ninaruhusiwa kupiga kura. Hasa nani alipiga kura hapo? Kwa hiyo tunapotengeneza vikundi vya kura ni kwamba tulinyimwa uhuru wa kupiga kura Tanzania. Tulinyimwa uhuru wa kuwachagua viongozi tunaowataka sisi. Tulinyimwa uhuru wa kuwachagua viongozi ambao tunawapigania, tunawahitaji sisi. Hatukupiga kura. Kwa hivyo tunapotengeneza Ni kwa sababu kuna uhuru tulinyimwa. Pete lipumbavu pita nayo. Na sasa umeona Arusha amesha kiwasha. Unaona bana? Yaani tunanyimwa uhuru. Kwa mimi sitengenezi kikundi cha ujambazi, natengeneza kikundi kwa sababu na I want to fight for the constitution. Nataka mahakama iheshimiwe, nataka katiba iheshimiwe, nataka uhuru wa wananchi uheshimiwe, nataka uhuru, nadai uhuru. Sisi tunaomba, hatuombi katiba, tunadai. Yaani ni lazima tunadai katiba, katiba iombwe, haki iombwe. Mimi mwanamke, muda mwingine mimi mwanamke wa Nyege huyu Samia mwenye macho ya Nyege anaishikiwa wanaume hivyo. Na mimi nimeshawaambia hivi, ukiona mwanamke anakasirika sana muda wote ana hasira hasira, ujue kwamba labda apelekwi moto. Yule mwanamke, ulishaona mume wa Samia? Ulishaona mume wa Samia? Mjiona mume wa Samia? Mimi simuona. Yule mwanamke ana upwiru. Yule anahitaji watu wanaume wa shoka kama kina PFD. Ngoja nimpatie PFD. Amshughulikie. Yule na kushughulikia PFD yule. Bali mwanamke ukiona, maana wanawake dalili zao ni hivi, akianza kuumwa kiuno, maana kiuno kinamuuma. Wengine najua wamekaa hapo hawajafanya upwiru, hawajafanya mambo. Kiuno kianza kuumwa. Mkisikia tu mwanamke kiuno si kiuno, hapo ujue kwamba hajapelekewa moto. Wanajua kabisa hilo, wanalijua. Unaona sasa? Waseme kama nadanganya, waseme kama nadanganya tu. Na waseme kama nadanganya. Viasira viasira, viasira viasira. Kama umbu, kama umbu. Viasira. Anapiga mpaka kuku, anapiga mpaka kikombe, anapiga mpaka kikombe, anapiga, yani mwanamke anapiga mpaka, kwa sababu kuna viasira, kuna vitu hajafanyiwa. Kwa hivyo huyu mwanamke Samia anatuchukua katika misingi kama sina ume zake. Hatukubali. Taifa tunalikomboa, wapende wasipende. Ngoja nisiongee sana kwa sababu wengine pia wachangie, lakini mimi naomba niongee kwamba ndugu zangu, mimi Trump niache hilo. Issue ya mkoa wa Mara ni sisi wakati turudi nyuma. Yaani mungekuwa mkoa mwingine ila mimi haturudi tu, subiri muone matukio. Sionge, sijipigi kifua. Sijipigi kifua. Ila watakiona wenyewe. Sipo ground lakini wataona ground. Na ndio maana nimewambia hivi, msione kwamba kuongea huku ni bure. Hata huku kuongea kuna watia hofu. Na ndio maana wanatafuta sauti zetu. PFD, yani sauti zinaheshimiwa, hizi sauti zina nguvu. Hizi sauti zinaheshimiwa, voice hizi, voice. Ndio maana nikatoa mfano kwamba hata Mungu akiumba dunia alikuwa anatumia sauti, alikuwa anaongea. Hakunyamaza kama ule bubu wa Samia, hakunyamaza ya hakunyamaza. Alitumia. Kwa hivyo hizi sauti zinawaishi. Ndio maana wanatuwinda, ndio maana wanawakamata kina walimkamata kina Mwandambo, wakamata kina Nicodemus. Kwa nini si ni sauti? Ni sauti walikamata, wananunua. Samia asipokuwa atakununua kwa mabilioni ya hela. Naambieni ukweli, Samia asipokuwa atakununua. Na ndio maana kina Mwandambo kwanza alipo, wewe mtu ametoka gerezani anaenda kununua simu. Tayari ameshapata hela ya simu. Tayari amepelekwa Jambo TV. Wamesha seti mpaka mikakati. Huyu jamaa mwingizeni pale kwa Jambo TV, akitoka Jambo TV mpeleke Crown TV. Yeye sio ya nani mpumbavu anajiita Alikiba. Kwanza mimi Alikiba nilikuwa ninakufanana sura, mimi nitabadilisha sura kwa kweli. Alikiba nakufanana sura, Alikiba nakufanana sura. Mimi kwanza nikubadilisha sura yangu, naenda kubadilisha sura yangu immediately. Naenda kubadilisha sura. Yaani kama kwa Mungu munichangie nibadilishe sura, sitaki kufanana Alikiba. Hiyo nimekataa. Kwa sababu wametutia aibu, wametutia aibu katika taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna haki ya kulikomboa taifa, tuna haki ya kupigania taifa, tuna haki ya kutetea taifa, tuna haki ya kulipigania taifa na kulipambania taifa. Tusikubali kurudishwa nyuma. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Ngoja nishuke. Mungu awabariki sana. Kaka PFD, endelea kakangu. Pia tuepuke malumbano. Usiku mimi PFD ana uhuru wa kuja kwenye level yangu akapiga nondo zake zile za elimu, anaruhusiwa. JJ anaruhusiwa. Tusikubali kumsema mtu kwenye level. Hayo sio mapambano yetu. Huu ujinga huu ukianza kusema mimi naanza kukushuku wewe. Hapa kuna kusemana. Tupige nondo kama hizi. Sasa hivi tubadilishe nondo. Yaani wale ambao wanapenda maandamano ya amani waendelee wao. Wanaopenda kwamba vipeperushi waendelee wote njia. Lengo letu likifanikisha bado tunakuwa pamoja kama familia. Na ndio maana katika vitengo vya jeshi kuna level mbalimbali. Ndio maana kuna level, ila wote ni wanajeshi. Lakini huyu amesomea hiki, huyu ana level fulani hii, huyu ana ubunifu huu, ana idea hii. Tunataka every idea. Tunataka mawazo mapya. Tunataka mawazo mapya. Na yakifanya kazi kama ni awali wamefanya kazi, bado heshima ni kwetu sote. Big point, bonga point ni kwetu sote. Heshima kubwa ni kwetu sote, wapambanaji wote. Hakuna mtu ataachwa nyuma. Hata mwenye kucomment hapa chini ana mchango mkubwa. Hata mwenye kucomment hawezi akapanda, lakini ana comment. Kazi tuache ubuyu, tuache umbea. Eti no PFD walikuwa wanakuongea hivi. Ukina tu umbea walikuwa wananiongea hivi, wewe ulikuwa unaongea nini? Walipokuwa wananiongea ulikuwa unafanya nini? Walipokuwa wananiongea ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa tu ni ulifanya nini? Wewe ulifanya nini? Hapo umbea umeisha. Hatutaki ubuyu, mambo ya kutuletea ubuyu, kutuchonganisha, hatutaki tena mshindo. Naomba niombe ndugu zangu. Baadaye nitaimba wimbo. Lakini baadaye, lakini sio saa hizi. Mungu awabariki, nitaomba baadaye. Asante. Mwingine endelee.
Kaka Trump, najua PFD nitamkaribisha. Nataka ni clear kitu hapa. Samahani dada wa Arusha, usio na wasiwasi. Si tuko kwa amani kabisa.
Jeje, naweza nikaongea kabla ya PFD tafadhali, ili
Tuna Haya, sawa sawa. Nataka tu ni clear mambo hapa.
haya sana.
Sisi sote jamani, wanaharakati iko hivi, yani ukutana na mwanaharakati mwenzio waga damu zinaiva Tu moja kwa moja, haijalishi mtakorozana kiasi gani, automatically mnakuwaga mnaungana kidamu, kiroho. Kwa hiyo sisi wote tumeungana kiroho, umeona eh? Kwa hiyo nawaombeni sana wote, haijalishi imekuwaje, tumepitia changamoto gani, formula ni nne tu. Lengo letu la kwanza ni kumpiga adui. Yani sisi hapa wote tumekutana kumpiga adui na sio kitu kingine, hakuna kesi nyingine zaidi ya hiyo. Hiyo ni moja. Pili, kila mtu alinde, tulinde life zetu. Sisi ndio source zetu, ndio kama vikosi vyetu zote jamani, zote sisi sote ni sawa eh? Tulinde life zetu zote, tuache mara moja haraka sana. Tumeshakosea toka mwanzo, tusirudie tena. Adui yetu ni Samia. Tulinde vikosi vyetu vyote, yani vyote vyote vya wanamaji, vikosi vya anga, infantria na kila aina au artilleries na kila kitu sama. Jamani, vyote hivi ni vikosi, umeelewa? Tulinde vikosi vyetu. Formula ya pili. Ya tatu, tukusanye taarifa za adui. Adui tumemwacha anaendelea na maisha yake, tuache mara moja. Hii intelijensia tutumie kumtafuta adui, tusitafutane sisi. Na mwisho, kila mmoja awe mlinzi kwa mwenzie, yani tuko vitani, hakikisha kila saa una backup mwenzio. Naomba sana, tunatangaza amani kuanzia sasa. Tafadhali, kila mtu kote awe na haki sawa ya kuhoji, ya kuuliza, ya kila kitu, na kila mtu apande kwa mwenzie. Tafadhali nawaomba, tulishakosea, tusizidi kukosea. Sasa naongea hapa mimi kama nafahamu hizo formula za mapambano, ndio maana nawaambia hivyo toka mwanzo. Tutakaa tuishi kwenye hizo formula nne, tungeweza kupambana, kwa sababu akina Baikola wanaishi kwenye hizo formula, wanateteana sana wao, lakini sisi tunashindwa kuteteana. Naomba sana tuweke tusaini mkataba wa amani eh, tusikosee tena. Tukienda hivyo hey, huyo mpumbavu atalia. Tukienda hivyo huyo mpumbavu atalia. So peace and love kwenu nyote, sisi makamanda na wanaharakati, kama nilivyowaambia, wanaharakati huwa wana match kiroho, yani automatically haiwezekani mkatengana, kwa sababu sisi tumeunganishwa kiroho, sisi wote tuna roho hii moja. Sasa Kabiudi, unataka kuongea? Maana nilikuwa nataka nimwachie PFD. Okay, lakini bro wewe ongea, alafu PFD utaendelea. Jamani, asanteni, asanteni kwa kuja kuactivate account yangu, japo mimi sina uzoefu sana na hivi vitu, ila karibuni sana wakati wote na sehemu zote tunakutana kwa kaka PFD kwa ajili ya mikakati mbalimbali kama kawaida. Kwa hiyo msikose na nyie mkipandisha msikose kutualika, tutakuja na nyie karibuni.
Imekuwaje? Nimeona kimya, imekuwaje?
Nimekuachia mic bro, endelea.
Okay, mi nitaka tu ni kwanza nakushukuru sana. I say kumbe uko vizuri kijeshi, uko vizuri sana unavyotaja mambo ya infantry battalions na vitu kama uko vizuri, uko vizuri kweli kweli, na watu kama wewe ndio tunakuhitaji yani kiukweli, kwa sababu tunaelekea huko, yani ngwani niwaambie ni ukweli, tunaelekea kwenye vita. Ndio maana siku zote naomba namba ya Polepole Augustine. Mi najua kuna mtu anayo, kwa sababu kuna wakati alitaka kuja kwenye klabu yetu ya Clubhouse. Kuna mtu nitamwita tena na nani Anko Swahili anayo, kwa sababu alikuwa anawasiliana naye na yeye aliogopa tu. Nafikiri more or less aliogopa kwa sababu yangu niko pale. Nikimpata huyu mtu tunaenda vitani kiukweli. Yani, nikipata namba ya Augustine Polepole tunaenda vitani, kwa sababu mimi sina mtu ambaye anaweza akani back up, lakini naweza nikafanya hii, ila navyokusikia wewe unajua uko vizuri katika mambo ya kivita, na kwa hiyo unaweza ukajua tutakwendaje. Sasa ndo mambo hatuwezi kuyaongea hadharani, tuwezi kuongea uwezo wetu, of course tutakuja. Wala CCM mimi siwadanganye, mimi nitakuja na Javelin na Javelin hamuiwezi kwa sababu amphibia tanki zenu hizo hapa mlizo nazo ni za North Korea, ni za China, ni za Urusi, tunazijua vizuri, tutazigonga na watu wanne ambao wako ndani hawatoki. Tukipata tu Javelin moja au mbili mbili tu tunazihitaji, lakini tunahitaji watu watajifunza kwa zaidi ya miezi 3, ndo shida iko hapo. Lakini nikisikia unachokiongea dadangu, unajua mambo ya kijeshi, hii ngoma iko kwetu yani hatuna choice. Hawa watu wametusukuma kwenye sehemu moja tu ya kupambana. Ni kweli watu wataumia, yani hii kitu inaniumiza mimi, hata mimi nikisema kweli, watu wataumia. Ya, hakuna jinsi ya kuiweka vinginevyo, people die innocent, innocent people. Lakini basi tukubali kufirwa, yani choice ndio nyingine kwa upande huo, tukubali kufirwa, kulawitiwa na kufanyiwa hivi. Mimi Meru, tena Meru aina akad, sio Meru wengine wakina hayo. Mimi ni Pallangyo, Pallangyo hatusubmit hata siku moja. Ndio maana nataka niongee na huyu dada yangu au binti yangu, sijui umri wake, wa Arusha. Unajua sisi Arusha ni bruto kwelikweli, watu penti ujinga ujinga. Sasa mimi kwa sijui kwamba ana